Kristo wa Nazareth, mahala popote ambapo unaponitazama, huenda uko katika bara la Afrika, bara la Amerika. Ni mwinjilisti Paschal Cassian tena ambaye unaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Leo nimetembelea na nimealikwa na mtumishi wa Bwana ambaye ulikuwa naye unayemuona hapa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta katika mji huu. Hapa panaitwa Nyakanazi. Huduma yake atajitambulisha na jina lake pia atajitambulisha na atakupatia details, mtu ambaye unaweza ukatembelea maeneo haya ukatamani kwenda kuabudu katika eneo hilo ambalo nimepita mimi kuhubiri kwake, basi unaweza ukatembelea. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Sijajua watazamaji hawa ambao wanaokutazama hapa, ujitambulishe kwao wakufahamu bwana. Karibu sana.
Ndio, asante sana.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Kabuya Mabuga.
Kabuya Mabuga.
Ndio, ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste MMPT tawi la Edeni.
Sawa sawa. Okay. Ehe. Oho.
Nipo Nyakanazi, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera.
Nyakanazi. Ndiyo, ndiyo. Oh.
Kanisa la Edeni lipo karibu na shule ya sekondari Nyakanazi.
Ehe.
Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mgeni anayekuja kanisani, akifika karibu na kanisa la RC, kuna barabara inaenda moja kwa moja mpaka kanisani karibu na sekondari Nyakanazi.
Okay. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Oho. Oho.
Karibu sana.
Na namna sasa ambavyo labda kuna mtu ambaye anaweza kawa na shida, kwa sababu hapa tunapozungumza tunaongea na dunia nyingi kubwa kiujumla, yani kwa ujumla ni dunia yote inatutazama. Sasa huenda kuna mtu ana tatizo la dharura ambalo hana uwezo wa kuweza kufika hapa, kwa sababu najua hapa tunaweza tukawa tunatazama na watu wa bara la Amerika, bara la Afrika, lakini wanahitaji msaada wa kiroho. Sasa wanaweza wakakupata vipi? Kwa sababu Mungu hazuiliwi na umbali, lakini mtu anahitaji ushauri wa kiroho kama mchungaji, anakupataje sasa?
Anaweza kunipata kwa njia ya simu au kwa njia ya YouTube kwa namba yangu ya simu 0756254467.
Ndio. Ndio. Aha. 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 Hiyo ni namba ya kumpata mtumishi wa Bwana. Lakini umezungumzia juu ya YouTube channel. Unapatikanaje kwenye YouTube? Kwa jina gani?
YouTube unapatikana kwa jina la Mchungaji Kabuya Mabuga.
Aha. Channel yake ya YouTube anapatikana kwa jina la Mchungaji Mabuya Kabuya.
Kabuya.
Majina haya sijajua ni asili yake ni wapi. Mtumishi wa Bwana, maana majina mpaka ujipange kuyatamka. Ni asili ya wapi?
Asili ya Kigoma.
Kigoma. Kwa hiyo wewe ni Muha.
Mimi ni Muha.
Wewe ni Muha. Okay. Wow, asilimia kubwa tunaambiwa kwamba ni wagumu sana kuokoka. Uchawi ni mwingi. Imekuwaje wewe ukapata hii neema ya kuokoka?
Waha sio wagumu kuokoka, Waha wanaokoka kabisa, wana neema hiyo.
Waha wanaokoka. Maana wanasifika kwa sababu ya ushirikina. Imekuwaje tena?
Huu umekuwepo mwanzoni, lakini baada ya kuwa wamepata neema ya kusikia neno la Mungu, wakalipokea wakaliamini.
Aha.
Sasa hivi wengi wameokoka, wengi watumishi wa Mungu.
Aha. Wameokoka wote. Ubarikiwe sana. Rafiki yangu, mahala ambapo unaponitazama, nakwambia kwamba Yesu anaokoa makabila tofauti tofauti aliyokuwa na asili ya ushirikina.
Amina sana.
Hii kabila la Waha, yani maanisha kwamba ni kabila moja ambalo kwa Tanzania linasifika sana kwa asili hiyo ya ushirikina. Na ndio maana nimestuka kidogo baada ya kuona mtumishi wa Bwana ananielezea, kwa sababu mimi nimefanya ziara katika mkoa wa Tanzania, katika nchi ya Tanzania, mikoa yote nimezunguka na hata kwao pia nimepita. Na wakati ambapo ninapata ajali nilikuwa natokea kwao hawa watu wa Kigoma. Nilikuwa natokea Kigoma. Kwa hiyo ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia na kututazama, wewe ambaye uko katika bara la Afrika, bara la Amerika. Lakini nataka nikwambie habari ni moja tu. Yesu anakuja, muda sio mrefu Yesu anakuja. Majira ambayo tulionayo haya ni majira ya kukaa vizuri na Mungu wako. Ukimya unaoona huu, nazungumza na wewe rafiki yangu ambaye una sita sita kumpa Yesu maisha yako. Bado natoa wito katikati ya klipu hii. Nataka nikwambie kwamba kama bado una sita sita juu ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua kwamba mlango wa rehema muda sio mrefu utafungwa. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba ni muda wa kufanya maamuzi leo, kwa maana majira yote ambayo Yesu aliyatabiri yamekwisha kuonekana, yamekwisha kutimia. Kwa hiyo majira tuliyonayo haya ni nyongeza, na hiyo nyongeza iko kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yako wewe. Yesu hapendi upotee, anatamani uokolewe, kwa sababu ndio maana aliacha kiti cha enzi, akaacha vyote, akashuka, akafa katika msalaba ili kusudi wewe uweze kumpokea. Je, unaendelea kupinga? Unaendelea kumkataa? Huyu ni mfalme ajaye tena.
Yeye ni mwanzo na mwisho. Haijalishi kwamba matatizo ambayo ulionayo yakoje, matatizo na misiba, misongo ya ndoa, changamoto za biashara, yeye anachohitaji kwamba umkabidhi roho yako, hayo yote atarahisisha. Biblia inasema magumu hurahisishwa kwa namna usiyojua. Katika mambo ambayo ni magumu ambayo usiyoyajua kwamba yataweza kukupita kwenye maisha yako, nataka nikwambie, ukimkabidhi Yesu maisha yako, anayarahisisha, anayaondoa kwa namna usiyojua. Unashangaa yale majaribu ambayo yalikuwa yanaonekana ni magumu kwako kupotea, lakini Yesu anapoingia ndani yako anayaondosha kwa namna usiyojua. Pokea Yesu leo akuandike jina lako katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.